Nimetangulia kusema, ila kwa wewe ambaye ndio kwanza unaungana na sisi muda huu, ikiwa ni saa 4 na dakika 17, tupo na mkurugenzi mtendaji kutoka Bethel Mission School pamoja na mwalimu mkuu msaidizi kutoka Bethel Mission School, na kubwa ambalo tunazungumza nao ni kuhusiana na vitu gani ambavyo vinatakiwa kuwepo shule, ili sasa tunasema kwa hii shule ni bora, inafaa kwa mtoto kwenda pale kupata elimu, lakini pia kwa mzazi ambaye sasa hivi anawaza kwamba sasa mwaka huo unaofuata mwanangu mimi nimpeleke wapi? Nimeona maendeleo yake kuanzia Januari mpaka hii Novemba, sijaridhishwa, nataka nimpeleke mtoto wangu shule, shule ambayo sasa mje niangalie majengo ama niangalie kitu gani? Kwa mfano mimi huwa natumiaga mbinu moja, afu mtanisaidia kwamba pengine kama hiyo mbinu ni sahihi. Mimi haya matokeo yakitoka, mimi huwa napitia shule nyingi kuangalia vile yale matokeo yalivyotoka. Kwa hiyo sasa huwa napima kwamba naona hii shule itakuwa ni nzuri kulingana na matokeo. Kwa hiyo hapo naweza nikafanya maamuzi ya kumpeleka mtoto wangu baada ya kuona yale matokeo. Sasa sijui kama ni mbinu sahihi hiyo ambayo natumia, mtanisaidia wakati tunakwenda kujibu haya maswali. Tuanze na Mr. Emmanuel Mshana ambaye ni mkurugenzi mtendaji kutoka pale Bethel Mission School. Vitu gani ambavyo watu wanatakiwa kuviangalia wanapotafuta shule, lakini pia kwa shule nayo pia inatakiwa kuwa na vitu gani tuseme kwamba shule hii imejikamilisha kwa ajili ya kutoa huduma ya kielimu, na wale ambao wanakwenda kupata huduma ile wapate kile wanachotakiwa kukipata?
Asante sana mtangazaji kama ulivyonitambulisha, lakini pia niongeze sifa nyingine ya ziada. Mimi ni mkurugenzi wa Bethel, lakini mojawapo ya walimu founders pale. Kwa hiyo ninapoongelea Bethel naongelea kwa mtu mwenye experience kubwa, tofauti na mkurugenzi ambaye kaajiriwa jana au juzi.
We. Sawa sawa.
Kwa hiyo nina utofauti kidogo huo. Na sifa nyingine ya ziada nimekuwa mwalimu Bethel kwa miaka 9. Kwa hiyo nilianza pale tangu mwaka 2000 wakati shule ile ndio ina mwaka mmoja kuanza darasa la kwanza.
Oh.
Kwa hiyo nimefanya kazi hiyo mpaka baadaye kufikia hatua ya kuteuliwa kwa mkurugenzi na taasisi. Ina maana wameona nina sifa za kutosha.
Unastahili.
Kwa hiyo nina uzoefu sana katika tasnia pia ya shule, na ninachoongea ina maana najua ni kitu ambacho nimeishi nacho.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutapata majibu sahihi kwa hizo sifa ambazo umezieleza na uzoefu huo ulionao. Karibu.
Asante sana. La kwanza labda nianze na kulingana na uzoefu ambao nimekuwa nao. Wakati fulani ni vizuri pia kuweza kuangalia shule ambayo uzoefu na matokeo mambo wanayofanya imekuwa ni ya muda mrefu. Unaweza ukawa umesearch matokeo ukakuta shule ndio mwaka jana imetoa darasa la 7 mara ya kwanza au mara ya pili au tatu, kumbe wamefluke, wamepata bahati. Kwa hiyo ni vizuri kujaribu kuangalia historia, inaweza ikakufanya uamini kabisa kwamba hapa kuna kitu sahihi. Wataalamu wanasema kwamba taasisi inapoanzishwa kama imefika miaka 25 na kuendelea, inaaminika kabisa kwamba hii taasisi sio kufa kirahisi, imekomaa.
Kabisa.
Kama unazungumzia East Africa unajua kabisa ni miaka mingi, sio tofauti na kitu kipya.
Mishale mingi ishakwepeka.
Ni tofauti. Kwa hiyo sisi Bethel kwanza napenda kuamini kabisa kwamba shule kongwe ambayo imekuwa ikiwa na mwendelezo, consistency ya matokeo mazuri, inakupa sifa kabisa kwamba hapa kuna ubora, si matokeo ya kubahatisha. Kwa hiyo ukongwe wa shule unaweza kusababisha mtu aone kabisa kwamba hapa ni sehemu mojawapo inayofaa. Kama vile unapotaka kuajiri, japokuwa watu ni changamoto, unapompata mtangazaji mkongwe ana miaka 5 6 na kuendelea ni tofauti, unampata amemaliza chuo jana alafu unasema huyu anafaa vizuri. Kwa hiyo ukongwe ni mojawapo ya sifa bora ambayo sisi Bethel tunayo. Imagine mwaka jana tulikuwa na graduation pamoja na jubilee ya miaka 25.
Wow.
Tulimwalika Mheshimiwa Waziri wa Mipango na Uwekezaji pale, Mheshimiwa Kitila Mkumbo, kwa sababu ilikuwa ni graduation mojawapo kubwa ya sifa kwamba tuna miaka 25 tangu shule kuanzishwa mwaka huu. Kwa hiyo ina maana tayari inatupa sifa ya kuonyesha kwamba ni wakongwe. Hata ukichagua Bethel basi unachagua kitu kongwe.
Hivi mzazi ama mlezi anapompeleka mtoto shuleni, kwamba matarajio yake ni akapate zile alama au kuna kingine cha ziada ambacho mtoto anakwenda kujifunza shuleni?
Sasa hicho ndio kitu ambacho kinaonekana kinahitaji pia jamii kupewa elimu. Kwa sababu wakati fulani kila mtu ana sifa zake ambazo amelenga, target zake.
Naam.
Mimi nakutana na mzazi anasema mimi mwanangu akijua tu Kiingereza mimi nafurahi.
Tafadhali.
Kwa hiyo anapeleka English medium kwa sababu anataka mtoto wake ajue Kiingereza.
Ajue Kiingereza.
Kwa hiyo anachoangalia ni shule gani ambayo watoto wanaongea vizuri Kiingereza.
Inafundisha.
Tena mwingine akaniambia mimi mtoto wa jirani ndo kanishawishi. Nimeona mtoto wa jirani anacheza lakini mtoto anaongea Kiingereza kama nini?
Sawa sawa.
Nikasema hii ndio shule. Kwa hiyo hiyo tayari ya mtoto wa jirani anaongea Kiingereza, kwa kaona ni sifa.
Vipi mtazamo wake ni sahihi ukiangalia?
Mtazamo wake si sahihi kwa sababu hata wapo wazungu wajinga na Kiingereza ni lugha yao. Lakini wapo Waswahili ambao ni werevu na wana uwepo mkubwa hata vyuo vikuu. Mimi nimeendaenda nje kidogo, unakuta mzungu anaigilizia kwa Mswahili. Kwa hiyo kujua Kiingereza sio sifa sahihi. Sasa uliposema kuhusiana na pia na matokeo, mzazi anaangalia nini?
Naam.
Sasa tunatakiwa tumuelimishe mzazi vitu gani aangalie. Mojawapo ya vitu vya msingi sana ambavyo mzazi anatakiwa aangalie ni maadili bora. Kwa hiyo mojawapo ya sifa ya pili ambayo sasa ilikuwa nije nayo, unapotafuta shule lazima uangalie shule inayoweza kumjenga mwanangu katika maadili bora.
Sawa sawa.
Mtoto wako akiwa vizuri, akiwa ana mshahara wa kawaida, ana maisha ya kawaida, lakini hajawa mwizi wa kupigwa barabarani au hajawa kibaka au hajawa changudoa, tayari mzazi una furaha na amani kuliko mwanao unasikia ana hela lakini yuko jela akawa jambazi, amefungwa maisha.
Ni kweli kabisa.
Au unasikia au unakutana naye mtaani ana tabia za ajabu. Kwa hiyo mojawapo ya furaha ambayo mzazi ataivuna baadaye ni kuwa na mtoto mwenye maadili mazuri hata akiwa na kipato cha kawaida. Kwa hiyo unagundua kumbe wakati nampeleka shule inatakiwa nitafute sehemu ambapo mtoto atapata maadili mazuri. Mojawapo ya sifa za msingi ni hizo. Sasa sisi kama Bethel Mission, mojawapo ya kitu sisi kipaumbele chetu katika vipaumbele ambavyo tumeviweka sisi, taaluma ni namba 2, maadili namba 1 kabisa.
Tafadhali. Kwa hiyo unajua napata ukakasi, unajua haya maadili hatuwezi kufika pale shuleni na tukaona yamebandikwa kwenye notice board, tofauti na vile matokeo. Kwa mfano kama sasa hivi matokeo ya darasa la 7 tumeona yamebandikwa, lakini maadili sasa hatuoni yakibandikwa. Mkurugenzi mtendaji, wewe umezungumzia kuhusiana na Bethel, tulizungumza ili kiujumla. Sasa mzazi jicho lake alifungue kinamna gani ili ajue kwamba pale kwenye ile shule nataka kumpeleka mimi kijana wangu pale maadili atayapata.
Sawa sawa. Umeongea vizuri. Na kilichochongea kwanza ni kurekebishe. Kwa sababu sehemu nyingi ukienda unategemea ukutane na aina ya matangazo kwamba wale product yao ni nini. Kwa hiyo maadili huyaoni yakiwa yamebandikwa pale. Lakini si ukiingia Bethel, ukiingia tu cha kwanza utaona maadili.
Ndio. Kwa namna gani?
Tayari tuna picha moja kubwa tumechora pale, amri 10 za Mungu. Ndizo unazokutana nazo mara ya kwanza kabisa: usiue, usiibe, usizini, usimshuhudie jirani yako uongo, vitu vile ambavyo ndivyo tunavyotaka kumtengeneza mtoto awe hivyo. Kwa hiyo sisi maadili utakutana nayo, yaani ukiingia tu pale, ukienda chooni utakutana na pale picha nzuri imechorwa ya kuvutia, kuna mtu, kuna mbao mbili zimechorwa pale na maandishi maadili. Kwa hiyo tayari unaanza kuona hapa mbona ana kitu fulani tofauti.
Ambapo mtoto akicheza akipiga jicho hivi anakutana na vitu vinamkumbusha.
Usiue, anakutana usiibe, anakutana usimshuhudie jirani mwenzako uongo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ataanza kukutana navyo. Lakini pia asubuhi anapofika yule mtoto, cha kwanza sisi mtoto anaingia, kuna sisi tuna jengo tumejenga pale tunaita ni kanisa, lakini kwa sababu tunachukua dini zote tumelipa jina ukumbi wa maadili. Pale watoto cha kwanza wakiingia kuna chaplain maalum. Sasa hivi tunaye mmoja tumemtoa Mozambiki, na si kwa sababu Tanzania hawapo watu wao, lakini tuliamua kubadilisha baada ya miaka kadhaa, tunachukua kila kutoka nchi mbalimbali, wanakuja kujifunza nao kwetu na sisi wanatuletea vitu vipya. Kwa hiyo yeye kazi yake cha kwanza kabla watoto hawajaenda kwenye program zingine za darasani, anawashape kwenye upande wa maadili. Tuna pale muda gani anatumia? Nusu saa kila siku, 30.
Dakika 30.
Sasa kama nilivyosema kwamba kama kuna mzazi alimuona mtoto anaongea Kiingereza akaona shule hiyo ni bora. Sasa utamkuta mtoto wa Bethel mtaani, utamuona na maadili mazuri. Tayari nafaa kukuvutia kuonyesha kwamba huyu mtoto wako yeye anasoma wapi? Mtoto wangu bwana, mbona mtoto wako unaona ana tabia njema, anaona maadili. Amekuja tu mzazi amekaa kwenye kiti, ameenda amemuuliza, bwana nikuletee maji ya kunywa. Mimi nimeenda sehemu fulani, mtoto tena rafiki yangu tena ana shule, mwanae tumwambia bwana, hebu washa feni wageni. Asema I'm tired daddy, na mimi nipo mgeni kabisa.
Na yeye ni mmiliki wa shule, mtoto
Watoto hao.
Samahani, naomba niongezee pia jambo hapo hapo. Mwalimu ameongea kitu kizuri. Mtaani pia huko huko kuna mtoto anaongea Kiingereza kizuri sana, lakini ana muda mrefu hajamuona mamake.
Ndi.
Mamake yuko busy, amekuja ameweka tu mizigo, amepotea. Anasema hivi ni vitu ameleta mamangu. My mom is crazy. Umeona eh?
kabisa.
Anajua kuongea Kiingereza lakini maadili.
Kuna siku nilikuwa napita pita mitandaoni nikakutana na memo moja inasema kwamba sasa hivi wazazi na walezi wengi wanapambana watoto wao kujua kuzungumza Kiingereza kuliko kuwafundisha ni namna gani maisha yakoje na changamoto zikitokea kwenye maisha ni namna gani anakwenda nazo. Tofauti na maadili ambayo umezungumzia. Je, kuna namna ambavyo pia mnawaelekeza watoto kwamba kitu hiki kikitokea unatakiwa ufanye hivi, jambo hili likifanyika hivi unatakiwa ufanye hivi, hilo nalo linafanyika?
Tunapozungumzia maadili tunazungumzia mjumuisho wa mambo yote mazuri katika jamii husika.
Naam.
Kwa hiyo yote ambayo ni mazuri katika ile jamii ambayo mtu akimwona mtoto amefanya anasema this is good. Mtu akisikia kwenye sauti, hata kama anasikia sauti mtoto anaimba wimbo, anasikia anaimba wimbo gani, anasema safi. Sio unamsikia anaimba nyimbo za ajabu za watu wazima, mtu anashangaa huyu mtoto gani huyo?
Na mzazi anachekelea.
Mzazi anachekelea.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka mtoto ambaye anachokifanya jamii iliyostaarabika inasema hii ni nzuri. Kwa hiyo tunayafundisha, tunaposema maadili sasa tunazungumzia mjumuisho wa mambo ambayo yote hata mtoto akiyafanya kwa mtu mstaarabu, akisimamishwa mbele za watu au akisauti yake ikisikika, akiposti kwenye mtandao, watu watasema ya wow, huyu mtoto ana maadili. Ndio maana sasa sisi Bethel ni neno la Kiebrania ambalo likimaanisha the gate to heaven, lango la mbinguni.
Ikimaanisha?
Sasa unapozungumzia lango la mbinguni unajaribu kuona kwamba kwa nini waliamua kuita shule lango la mbinguni? Shule yetu sisi ilifadhiliwa na wafadhili wa Kijerumani ambao walikuja wakakuta watoto wanasoma chini ya mti. Ilikuwa ni nursery classes wakati huo, hapakuwa na madarasa. Baadaye tukawa tuna chumba kimoja, wakaumia sana, wakaona watoto wengi wamerundikana, lakini wakasema kwa nini wani mkijenga madarasa si itakuwa vizuri zaidi? Yule mzee akaambiwa ile plani, akasema kwamba maana mimi nikienda Ujerumani nitauza nyumba yangu nije nijenge madarasa, lakini hii shule iandaliwe watoto ambao baada ya maisha haya wataishi vizuri maisha yajayo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akasema iitwe Bethel, the gate to heaven. Unajua jamii sisi tunaamini kwamba dini zote tano kubwa duniani zina msingi wa kuamini kuna maisha baada ya haya.
Sawa sawa.
Sasa kama kuna maisha baada ya haya, hayo maisha mengine yanahitaji mtu mwenye maadili bora ndo ataishi hayo maisha mengine. Vinginevyo wewe utaishia maisha haya alafu utakuwa mwisho wako. Sasa sisi tunapozungumzia swala la maadili, utofauti wetu na sehemu zingine, sisi tunamwandaa mtoto katika maisha haya na maisha ya baadaye. Akienda huko peponi, hizi habari tunazoambiwa kwamba kuna Mungu, kuna raha huko peponi, basi akazipate. Kwa hiyo tunamwandaa sasa tukiamini kwamba kesho na kesho kutwa akawe na maadili ambayo yatamfikisha na kule pia.
Msikilizaji, huyo unayemsikiliza ni Emmanuel Mshana ambaye ni mkurugenzi mtendaji kutoka Bethel Mission School. Vile vile ameambatana na Charles Michael Mangwe ambaye yeye ni mwalimu mkuu msaidizi kutoka Bethel Mission School. Tulizungumzia kuhusiana na matokeo ya darasa la 7 ambayo jana yametangazwa na tuliyaona matokeo ya Bethel. Kwa nini unajua tuliona matokeo ya Bethel? Kwa sababu dada producer Ana Sombida pale kijana wake yeye amehitimu darasa la 7 kutokea pale Bethel Mission School na matokeo ni mazuri. Kwa hiyo tunampongeza kijana wetu ambaye amefanya vizuri kwenye matokeo yake ya yes.
Na Ibrahim Faisal Ferej.
Tunampongeza pia na mama mtu pamoja na baba, maana wao pia wamesimamia na walifanya uchaguzi sahihi.
Kwa kweli, kwa kweli.
Sasa mkurugenzi mtendaji alizungumza kitu kimoja kwenye matokeo tena wao wapo daraja B nzuri sana kwa mujibu wa
Yeah. Matokeo. Yeah.
na ukiangalia hapa unaona wasichana 8 wamepata A. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Hakuna msichana alopata B. Haya, hakuna msichana alopata C, hakuna msichana alopata D, hakuna msichana alopata E.
Tupata D.
Wavulana 11 wamepata A na wavulana 13 wamepata B. Hakuna aliyepata C, hakuna aliyepata D, hakuna aliyepata E. Kwa hiyo jumla ya wote waliopata A ni 19 na jumla ya wote waliopata B ni 13. Kwa hiyo ukiangalia matokeo hapo unaona ni A, B. Sasa Kwa yale ambayo unajua kuna mzazi akiona mwanae zile A B, jamani, mwenzangu nimeweza, namshukuru Mungu jamani, mwanangu sijui nini, na kwa namna ambavyo umeelezea maadili kwamba ni mjumuisho wa vile vitu vizuri vyote ambavyo vinatakiwa kuwepo katika jamii na mtu husika. Sasa hizi AB peke yake zinatutosha katika makuzi na malezi ya huyu mtoto, lakini pia katika maeneo ya shule, kwa sababu zipo shule ambazo zinajinasibu kwa AB bila kuangalia hayo maadili ya huyo mtoto.
Asante sana. Kama tulivyosema kwamba labda tunaangalia shule bora inatakiwa iwe na nini. Sasa kama nilivyotaja ukongwe, nimetaja maadili, lakini pia shule bora lazima iwe vizuri kitaaluma.
Naam. Naam.
Huwezi wewe kuwa kusema ni bora wakati Wizara ya Elimu inahitaji watoto wafaulu waende mpaka vyuo vikuu, alafu taaluma wewe watoto wako wanafeli, kwamba tayari utakuwa katika uchaguzi bora umeondoka.
Sawa sawa.
Sasa sisi tunapozungumzia Bethel, tunapoandaa watoto kuwa na maadili, lakini pia lazima tuweke mkazo kwenye taaluma.
Naam.
Na kwenye taaluma tumekuwa na historia ya kufanya vizuri. Kwa mfano ukipita miaka yote utakuta ya karibuni 18 sisi max zetu tunacheza A B. Mwaka mmoja tulipata C3, tuliumia sana mpaka tukaita wachungaji tuombe, what's wrong?
Tafadhali.
Sio kawaida, kwa sababu tumekuwa tukipata A B A B na hatujawahi kupata labda kiukweli A tupu, lakini mpango wetu ni kwamba ifike wakati tupate A
A
Mpate A.
tupu.
tupu.
Lakini sisi changamoto yetu tofauti na wengine, sisi mtoto akihamia hatutoi zile marks za kuchagua cream tu, kwa sababu sisi tunataka kuibadilisha jamii, hata ambao wana uwezo wa kawaida tunawachukua. Kwa unakuta bado kwenye BB tunakuwepo. Sasa kwenye taaluma ni sehemu bora na ya muhimu sana ambayo mzazi pia anatakiwa aangalie. Shule ambayo kimatokeo ya vipimo vya baraza la mtihani au taasisi zote za serikali, hata kama ni kwenye kata, je, taaluma wanafanyaje? Sasa sisi Bethel tunafanya vizuri, lakini pia kwa nini tunafanya vizuri? Unajua, kwenye ili taaluma iwe nzuri kuna vitu ambavyo ni chachu ya kufanya taaluma iwe nzuri. Kimojawapo tunaamini ni lishe. Kwa mfano, sisi mojawapo ya vitu ambavyo tunazingatia sana ni mambo ya afya. Taasisi ile pamoja na kuanzishwa kwake ni kwamba lazima watoto wawe na afya bora. Chakula tunachowapa watoto wale ambao wanakaa day ni lazima tuhakikishe kwamba asubuhi wanapata chakula bora na mchana wanapata chakula bora. Utafiti wetu tu mdogo unaonyesha kwamba watoto hawa wa day sehemu kubwa ya chakula wanakula shuleni, nyumbani ni jioni tu, na mwingine anaweza akawa jioni kulingana na mazingira ya kifamilia bado akala chakula kisicho bora.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wapi atapata chakula bora? Sisi shuleni. Chakula bora watu wanaweza wakitafsiri tafsiri nyingi sana, lakini mimi natafsiri katika vitu wanavyokula. Kwa mfano mafuta, kuna mafuta mengi, sitataja makampuni, lakini kuna mafuta yana makolesterol, kuna mafuta sio mazuri. Sisi tunanunua mafuta very expensive, lakini tunahakikisha kwamba ni mafuta ya nafaka kama ya alizeti.
Sawa sawa.
Watu wanatushangaa sana, why utumie alizeti expensive? Lakini tunaambia sisi wenyewe hata katika tamaduni zetu tulizojifunza kwamba haya ndio mafuta sahihi. Kwa hiyo tunatumia mafuta ya alizeti na tuna masupplier kwamba kwa sababu ni sahihi.
Sawa sawa.
Lakini pia tunahakikisha katika ile menu ya mtoto lazima apate vitamini ambazo ni mboga ya majani au matunda.
Ndio.
Kuna shule unaweza ukashangaa, imagine mtoto anasoma wiki nzima hajala mboga ya majani au matunda. Alafu kwenye shule anasema atakula nyumbani kwao. Alafu nyumbani kufika jamii hiyo mboga majani na matunda mpaka dokta aseme.
Mpaka dokta aseme. Ndio.
Na hata hizo mboga za majani pia sisi tuna wataalamu wa lishe ambao wanatoa elimu kwa wapishi. Mboga ya majani unaweza ukala miaka yote lakini kumbe haikusaidii, kumbe imepikwa sivyo. Kwa hiyo tunahakikisha mboga inaandaliwa vizuri. Tunahakikisha kama ni matunda yawe matunda sahihi ili yawe matunda yenye afya bora kwa mtoto. Kwa hiyo chakula tunachokula ni balanced diet. Hata kumuuliza mtoto wa Bethel kama wapo kama nyinyi hapa, tunashukuru kwamba tuna watu wa ETV hapa, tuna watu wa East Africa, watoto wao wanasoma pale Bethel. Lakini ukimuuliza akwambia mtoto nyumbani, akwambia chakula na chakula kwa kweli ni tofauti na nyumbani kabisa, kwa sababu tuna base kwenye balanced diet ili lishe ya ubongo iwepo.
Sasa hapo mkurugenzi, mzazi mlezi akisikia hivyo vipengele unavyoainisha anaanza kutetemeka. Anasema matunda, mboga za majani, sijui nini ya kwanza kuelezea, sijui nini.
Hiyo ada itakuwa.
Mimi nitamudu.
Unajua kikwani mtu anatamani kumpeleka mtoto wake. Yaani hapo mtu anasikia sasa mwenzangu wa mwanangu nampeleka huko Bethel Mission. Lakini sasa pale akija kwenye zile 0 0 zile zenye namba zake, pale ndipo ambapo jasho linatoka wakati baridi ni kali. Hebu tuambie, Bethel gharama zake watu wanaweza kuzimudu?
Yeah. Kwenye upande wa ada, kwenye upande wa malipo Bethel pia tuna kitu ambacho tunashukuru Mungu kinatusaidia.
Naam.
Shule ile kwa sababu iko chini ya kanisa, pamoja na kwamba haibagui dini, lakini imekuwa na baadhi ya wafadhili ambao wamekuwa wakisaidia wao kama kusubstitute gharama kwa wazazi. Kwa mfano sisi tuna wafadhili ambao wanasaidia watoto yatima.
Naam.
Mpaka sasa hivi tuna watoto yatima zaidi ya 12 ambao wanafadhiliwa. Tungeweza kutamani wawe zaidi, lakini kulingana na mafadhili wetu. Sasa wale wafadhili wanapunguza baadhi ya makali ambayo yanatusaidia sisi kufanya ada yetu iwe fair na ya kawaida. Kwa mfano, kama mwaka huu darasa la kwanza tumepata ufadhili maalum wa nasari darasa la kwanza na wa vyuo vikuu. Hatuna chuo kikuu, lakini tuna watoto ambao tunapeleka kusoma vyuo vikuu nje waliomaliza pale.
Sawa sawa.
Sasa huu ufadhili wa nasari na darasa la kwanza, tayari wale wafadhili wanagharamia baadhi ya gharama kwa mkataba ambao tumesaini nao kwamba baadhi ya gharama zitatolewa na wafadhili. Kwa hiyo mzazi kama sasa analipia shilingi 1,200,000 tu kwa mwaka, ambayo 1,200,000 ni tuition fee, yani ada ya masomo pamoja na chakula nje ya usafiri. Lakini wale wazazi wanaongezea gharama. Lakini hii ni darasa la kwanza tu. Madarasa mengine ufadhili haupo namna hiyo. Kuna madarasa mengine na ufadhili tofauti. Kwa hiyo unakuta bado ada ya 1,200,000 kwa mwaka ni ada affordable ya kawaida sana, lakini katika elimu tofauti ukilinganisha na sehemu zingine.
Sawa sawa. Sasa hebu tuambie kwa nini mzazi mlezi amlete mtoto Bethel Mission School? Kwa sababu gani?
Sababu ziko nyingi, lakini labda nitaje sababu mbili tu kubwa. Sababu ya kwanza ni kwamba mtoto wako atakuwa na maadili bora sana kuliko sehemu zingine ambazo kimpeleka. Na ni mojawapo ya masuala ambayo yamekuwa yakileta ushawishi tofauti Bethel. Kwa mfano, utaangalia sisi kwenye graduation zetu wanakuja mawaziri tena wakubwa. Lakini mimi ninapoenda kwa mawaziri, mojawapo ambapo nawaambia tu wanaijua Bethel kwamba ni sehemu tofauti ya maadili. Anapoona ile strategy na mipango ya maadili, waziri anasema kabisa hii ni sehemu ya kwenda. Mwaka mmoja miaka miwili iliyopita alikuja Mheshimiwa Mwakyembe pale.
Yes.
Akasema, sasa mshana, mimi naenda kwenye graduation za vyuo vikuu. Leo naleta graduation darasa la 7. Nikamwambia hebu twende ukajionee Bethel. Alipotoka akasema la, sijawahi kujuta. Kweli hapo watoto wameandaliwa kwenye maadili bora. Kwa hiyo sehemu ya Betheli ni sehemu ambapo mwanao atakuwa tofauti katika jamii, atakuwa na maadili bora ambayo sehemu nyingine hutayapata. Lakini pia yule mtoto wako atakapoandaliwa katika maadili bora, yatakufanya wewe ikupunguzie mzigo wa kazi ulizonazo, kuanza kukaa na kumfundisha mwanao maadili ambayo angepata sehemu nyingine shuleni. Sasa hivi watu wanasema jamii imeharibika sana, jamii haina maadili, watoto wameharibika. Sasa nani wa kuwafundisha? Ni shule peke yake.
Ni kweli.
Wazazi wako busy na hawezi kuacha kuwa busy kwa sababu maisha ni magumu. Kwenye sehemu za dini watoto wanaenda mara moja kwa wiki. Sehemu gani ambapo ingetakiwa ifanye hii kazi? Ni shule.
Shuleni.
Watu wamebaki wanailaumu serikali. Sasa serikali ifanye nini? Kama vipo vituo ambavyo watoto wanakaa masaa 8 kwa siku, hicho kituo ndio kingetakiwa kifanye hii kazi, ndio shuleni. Kwa hiyo Betheli sisi kazi hiyo tunafanya. Tunaifanyaje? Kwa mfano, mojawapo kwamba asubuhi tuna program maalum, lakini katika ile ratiba yetu kila darasa wana program ambayo wana kipindi maalum. Sisi wenzetu wanapoita vipindi cha dini ambacho kinafanywa, sisi ni somo maalum la syllabus ya kwanza darasa la kwanza mpaka la 7, ambayo anapata syllabus ya maadili ambayo anafundishwa darasani kulingana na ratiba kwa wiki mara moja. Jambo la pili ambalo nafikiri kwamba mzazi anapofikiri shule, kwa nini afikirie Bethel? Mojawapo ya sehemu ambazo zingekufanya pia umpeleke mtoto wako ni sehemu ambapo watu wanaomlea wana sifa kubwa tatu. Wanaomlea mtoto wako, kwa sababu unaweza ukapeleka mahali lakini wale wanaomlea wenyewe wakaspoil, wakaharibu mtoto.
Wakamharibu mtoto yule.
Kwa hiyo wale watu wawe na sifa ambazo kubwa ni tatu. Sehemu ya kwanza, lazima upate watu ambapo kuna walimu wabobezi, walimu ambao wamebobea katika hizo fani. Sisi tuna walimu wabobezi. Kwa mfano ukizungumzia mwalimu mkuu msaidizi, sasa hivi una miaka mingapi pale?
16.
Ana miaka 16. Tumeweza kumaintain.
Na shule ina miaka 20.
Shule ina miaka 25.
25. Miaka 16.
Sasa kuwa maintain watu katika taasisi, vijana, hata wewe leo nakuona hapa East Africa, kesho kutwa nikuona ITV sitashangaa, labda unaangalia Green Pastures. Lakini wakati fulani unatakiwa uwe na mipango ya kumaintain watu ambao wataweza kutoa taaluma hiyo hiyo kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi tunaweza kuwa maintain wataalamu wetu kwa sababu ya kuangalia kuwalipa vizuri, kuwapa maslahi bora yatakayowafanya. Kwa hiyo ina maana ukimpeleka Bethel utapata kutana na watu wakongwe katika taaluma. Lakini sifa ya pili pia, wale wakongwe wetu sisi tuna programu maalum ya kuwafundisha na wao maadili. Kila siku ya Ijumaa dakika 40. Kwa mfano kama leo hapa tumetoka kwenye kipindi cha kuwafundisha staff maadili, alafu ndo tumekuja hapa. Tuna watu maalum ambao tumewaandaa, wameandaliwa, wanatoa programu hiyo syllabus, kwa sababu tunaamini kuna watu wazima ambao wenyewe maadili hawana.
Ni kweli.
Watu wazima ambao wenyewe hawawezi kumlea mtoto vizuri. Una mtu unamshangaa amemposti mwanae, kitu alichokiposti yeye mwenyewe cha yule mtoto, unamshangaa yeye mwenyewe, kumbe unagundua yeye mwenyewe shida.
Ndio.
Sasa wewe unamlaumu yule mtoto, kumbe yeye aliyeposti mwenyewe ndio shida ipo. Kwa hiyo tulichokifanya sisi pia ni kwamba tunawaandaa wale wenyewe kuwabadilisha mindset zao ziweze kumwandaa mtoto vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukimleta mwanao, jambo la pili ni kwamba anaandaliwa na watu ambao na wenyewe wanaendelea kupikwa.
Sawa sawa.
Every day wanapikwa. Kitu kingine ambacho bado tunawasaidia hao watu wetu pia ili waendelee kuwa na amani, wafanye kazi vizuri, tunawapa kwa mfano semina za ujasiriamali, mafunzo maalum ya kuwasaidia kimaisha. Kwa hiyo tunaondoa kwenye stress. Huyu kuna shule ambayo mwalimu mwenyewe ana stress.
Anafundishaje mtoto sasa?
Atafundishaje mtoto vizuri?
Changamoto.
Tunahakikisha tunawalipa mishahara kwa wakati. Mfano kama sasa hivi sisi huu ni mwezi sasa hivi wa 11. Mwalimu from January adai mshahara. Sasa shule unapeleka unasikia walimu hawajalipwa miezi 4.
Lazima awe na makasiriko kwa mwanangu.
Unategemea mwanao
Makasiriko lazima.
Kwa hiyo wakati mwingine mtoto pia atapata kitu kisicho sahihi kwa sababu shule yenyewe haikutekeleza wajibu wake. Kwa hiyo sisi tunatekeleza wajibu wetu mzuri wa kuandaa wale staff wetu ili waweze kuwalea watoto vizuri.
Sawa sawa.
Lakini pili pia tunakuwa na maadili mazuri ambayo tunaamini ndio vitu vinamisi. Utakuta kwa nini sizungumzii sana taaluma? Kwa nini ningesema tu kwamba tuna taaluma bora? Kila mtu atajinadi the same. Ana taaluma bora, lakini nachojaribu kuwaonyesha watu utofauti.
Yes.
Utofauti ambapo sehemu nyingine hukuti hivyo vitu. Hutakuta watu wana kipindi cha kila wiki cha kuwafundisha staff maadili.
Kweli ni kweli. Na ndio maana unasikia kesi nyingi zikiwahusu hao walimu ambao muda mwingi wanakuwa na wale watoto.
Sasa tena sehemu nyingine mwalimu ndo kambaka mtoto.
Ni kweli.
Kwa sababu yeye mwenyewe mwalimu ana
Hana maadili.
Hana lakini
taaluma nzuri lakini anapungua mahali fulani.
Hana maadili mazuri.
maadili yana. Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya sifa. Alafu ya tatu sasa ambayo mimi kwangu naiweka kama kipaumbele cha mwisho ndipo taaluma bora. Kwamba pamoja na yote hayo lakini bado mtoto wako atapata taaluma bora katika mazingira mazuri ambayo ni tulivu. Mojawapo ya vitu najua ambavyo mzazi pia anatakiwa aangalie anapompeleka mtoto, mazingira bora yenye usalama. Kuna shule unaweza kukuta mazingira hayana usalama na mazingira unaweza kukuta sio mazuri ambayo hayawezi kuwa salama kwa mtoto wako. Kwa hiyo sisi mojawapo ya sifa ambazo pia tunazo, mazingira yetu kija ni bora na usalama. Shule yetu sio kubwa sana, ni ndogo, lakini tumetengeneza mazingira ambayo ni mazuri, yanaweza kumvutia mtoto, yanaweza kumfanya akasoma kwa furaha na akajiona yuko sehemu salama.
Bado tupo na mkurugenzi mtendaji kutoka Bethel Mission School pamoja na mwalimu mkuu msaidizi kutoka Bethel Mission School. Na wakati tunakwenda sasa, kuna shule tayari zimeshaanza kuandikisha watoto wanaoanza chekechea, wanaoanza darasa la kwanza, lakini kuna wale wengine ambao wanataka kuhamia. Vipi kwa Bethel? Zoezi limekwisha anza au bado?
Kwa ujumla na sisi zoezi limeshaanza muda mrefu, tangu mwezi wa 9 tumeanzisha zoezi la kusajili watoto darasa la kwanza nasar na wale wachache wa kuhamia katika madarasa mengine.
Ndio. Sasa kwa wale ambao, kwa mzazi sasa ambaye au mlezi ambaye anataka kuja kumleta mtoto wake, kwanza awe na vitu gani, alafu tuwape nambari za simu ili kwa maulizo zaidi, lakini pia uendelee kumwambia kwamba endapo hatumleta mtoto wake Bethel Mission School, aise kuna kitu anakosa.
Wakati unaposema mzazi awe na vitu gani, mimi nataka niseme kitu kimoja tu, awe na nia tu.
Sawa sawa.
Akishakuwa na nia basi aje, vitu vingine ataambiwa huko kwa shuleni.
Ndio.
Akishaelewa Betheli ni nini, akawa na nia kumleta,
Ndio.
Ndio.
basi yeye apige simu. Akishapiga simu aelekezwe shule ilipo au maelekezo ambayo atayapata. Akifika shuleni atapata taarifa ambazo hatarudi nyuma.
Asha, tuwapatie watu nambari za simu ili sasa waende wenyewe moja kwa moja. Unachotakiwa uwe nacho ni nini?
Nia ndio maana yake. Okay, nambari ya kwanza ya simu ni 0657
0657
228
228 228.
228. Hiyo ni nambari ya kwanza.
Hem, tuirejee tena hiyo namba.
0657
0657
228
228
228.
228.
Ndiyo. Nambari ya pili ni 0654
0654 33 17 41.
33 17 41. 0654
0654 33 17 41.
33 17 41.
Sasa kuna msikilizaji mmoja hapa ametuma swali, anasema hivi: hizi shule huwa zinafanya vizuri kitaaluma kwa sababu wana idadi ndogo ya wanafunzi ukilinganisha na shule nyingine. Kwamba unakuta kwa mfano tulikuwa tunasema hapa matokeo kwamba ukiangalia idadi ya wanafunzi hawajafika hata 50, lakini ukienda shule nyingine unakuta kuna wanafunzi mfano darasa la 7 ni 150. Wanasema kwamba pia sababu nyingine ambayo inawafanya labda mfanye vizuri kitaaluma ni kwa sababu mna wanafunzi wachache.
Mimi niseme kwamba huo sio mtazamo sahihi. Kuna mtu ana watoto 10 na wana tabia njema, na kuna mtu ana mmoja tu pia anamshinda, anasema Mungu, yaani mtoto mbona kanshinda?
Sawa sawa.
Na kuna nchi duniani zina watu wengi lakini zina maendeleo mazuri, lakini kuna nchi ina watu wachache sana lakini pia maskini.
Ndio.
Lakini oh.
Sasa watoto wakiwa 200 hawakai darasa moja. Ndio maana tunasema kuishindanisha shule ya serikali na private kweli sio sahihi, kwa sababu shule za private zina maintain idadi ya watoto darasani.
Sawa sawa.
Kama ni watoto 40 inahakikisha wanakuwa na 40. Lakini shule ya serikali kweli wakiwa ni 100 wote wako chumba kimoja. Kwa hiyo hapo lazima mwalimu atapata shida ya kuandaa vizuri. Lakini wazazi wanatakiwa waelewe shule yenye watoto 100 inatakiwa ihakikishe kwamba inakuwa na madarasa ya mikondo ili watoto wapewe dozi sawa, kwa sababu mwalimu atakapoenda kufundisha hesabu darasa la watoto 40 akitoka kaenda jingine ni tofauti bado.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama shule unaona ina watoto wengi alafu darasani umerundikwa, hiyo sio shule sahihi ya private ya wewe kumpeleka mwanao, kwa sababu pale mwalimu hataweza kumwandaa vizuri. Lakini sisi Bethel tuna standard capacity yetu ambayo watoto darasani hawazidi 40 darasa moja.
Darasa moja. Naam.
Wanapozidi watu 40 wale tunahamisha mkondo mwingine. Kwa hiyo sasa inawezekana kabisa ni kwamba hata wakiwa wengi, shule yetu ni mikondo miwili tu, wakiwa wengi hatutawarundika bado sehemu moja, bado tutawapa maadili mazuri vile vile. Kwa hiyo wingi sio hoja katika upande wa kutoa kile unachokitaka, inategemea utaratibu uliowekwa wa utoaji umewekwaje ili uweze kutoa huduma nzuri.
Wa utoaji.
Unaweza ukawa Katara unahudumia chakula watu 1000, lakini ukaongeza idadi ya wahudumu. Si mwaka jana tulikuwa na graduation, tulikuwa na watu 1200 kwenye graduation, lakini tulichofanya tukaweka Katara watatu.
Ndio.
Mmoja akatuambia mimi naweza, tukamwambia utazidiwa. Watatu, ili kila mmoja ahudumie idadi vizuri, na tukaenda vizuri, tukafanya kazi nzuri.
Hebu tuwapatie tena nambari za simu. Yaani mzazi, mlezi, una mtoto wako, unatafuta shule bado hujajua, sisi tukwambie nenda Bethel Mission School. Tunaye kijana wetu tunamuona,
Bwana Ibrahim Faisal Ferej.
Ibra wetu tunamuona ametoka hapo, ni zao la Bethel Mission School. Kwa hiyo wala hata hatuna haja ya kuzunguka sana, na haya aliyozungumza Mr.
Yeah.
Mshana ikutosheleze we mzazi kufanya maamuzi na nia ya kupiga simu ili uelekezwe mahali shule ilipo, na mengine utayakuta ukishafika pale shuleni. Twende kazi.
Okay, piga kwa kupitia namba zifuatazo. Nambari ya kwanza ni 0657
0657 228 228.
228 228. Naomba tuirudie.
Naam.
0657
0657 228 228.
228 228. Nambari ya pili sasa 0654
0654 33 17 41.
33 17 41. Nairudia 0654
Naam. 0654 33 17 41.
33 17 41.
Tunamalizaje sasa?
Ndio. Mimi nimalize tu kwa kusema kwamba kwanza tunawashukuru sana kwa ajili ya kutupa nafasi hii hapa EastAfricaRadio kwa ajili ya sisi Bethel kuja kuongea na jamii wapate vitu vipi ambavyo naamini jamii imekuwa ikivimisi na havijawahi kuvipata.
Tunamaliziaje? Naam. Ni kweli kabisa.
Lakini sasa jamii imesikia tu, lakini ningependa kuwakaribisha wale ambao wanataka sasa kuchagua shule bora za kuwasaidia watoto wao ili waweze kuwaandaa kuwapata katika maisha haya na maisha ya baadaye ambayo tunayaamini katika vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu, wachague Bethel Mission School, watapata sehemu bora ambayo hawatajuta.
Haya, na wewe utie neno lolote sasa hapa kwenye kumalizia. Ehe. Japo hata kwa sekunde 30.
Asante sana. Asante mtangazaji. Kwanza kabisa nipende kumshukuru mkurugenzi wetu kwa sababu hayo tumeyazungumza hapa, tusingefika hapo kama yeye angekuwa legelege.
Sawa sawa.
Tunamkubali na anajua kweli kutuongoza, na mzazi yeyote au mlezi yeyote atakayemleta mtoto Bethel hatajutia.
Sawa sawa.
Tumezungumzia maadili, pale ndio kisima cha maadili.
Sawa sawa.
Hivyo tunaalika, interview zipo kila siku. Kileta mtoto anafanyia interview. Kwa hiyo napenda sana kwamba muda huu ndio mzuri, muda wa maandalizi, tunaingia kwenye muda wa sikukuu. Mzazi akileta mapema akijua kwamba mtoto amekubalika Bethel, basi anafanya maandalizi ya kumleta mwanae Januari, mwezi wa kwanza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nakaribisha sana wazazi kwa ajili ya interview za kila siku.
Sawa sawa. Asha, tumalizie kwa kutaja nambari za simu.
Okay, nambari ya kwanza 0657 228 228.
0657 228 228.
Nambari ya pili ni 0654 33 17 41.
0654 33 17 41. Sisi tuwashukuru sana na tuwatakie kila la heri katika yale ambayo mnayafanya katika kuwajenga vijana wetu kwa ajili ya kuandaa taifa lililo bora.
Asanteni sana.
Asante sana.